Family. Yeah.
Kwa imani naamini Yesu Kristo yuko hai. Pokea, Mungu wangu, reçois mes sacrifices.
Sielewi kina nini.
Hata nijaribu kuangalia kitu mahali.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa Eliya, hakuna mwingine tena.
Nini?
Jehova kama mwana wa Jehova Mungu, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna.
Love, love, you showed me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Asante Roho Mtakatifu wa Mungu. Baba wetu wa mbinguni, wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunakuinua, tunakushukuru na tunakuabudu Baba wetu wa mbinguni. Tunasema ni asante Jehova, ni asante Roho Mtakatifu wa Mungu, asante sana Baba wetu wa mbinguni. Pokea sifa na utukufu kwa sababu ya kuturehemu na kukubarika mbele zako Bwana. Asante Jehova kwa kutunenea. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu. Wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Asante Jehova, Jehova Ridai, tunakushukuru. Oh yes Jesus, thank you. Thank you Holy Spirit. Tunasema ni asante. Chichiria kwako Jehova Mungu. Zidi kutunenea Baba Yesu wa mbinguni. Zidi kutuonekania Jehova Mungu. Inua maisha ya watu wako Jehova. Takasa hii boma katika jina la Yesu. Takasa hii boma katika jina la Yesu. Rejesha amani yao kwa sababu wewe ni mwaminifu. Rejesha ukombozi wao kwa sababu wewe ni Bwana. Rejesha ukombozi wao, asante Bwana, asante Jehova Ridai. Rejesha wokovu wa maisha yao Jehova Mungu. Warejeshe Jehova, warejeshe Roho Mtakatifu wa Mungu. Oh, we worship you. Thank you Holy Spirit. Asante Bwana. Asante Jehova. Asante Roho Mtakatifu wa Mungu. Oh yes Jesus, thank you. Asante Bwana. Yes. Sama, tutaelekea mahali hizo vitu ziko.
Yes. Wapi?
Tutawaelekeza. Tukienda hivyo naomba tuende tukiobanga. Tuendelee na worship. Nimeogopa.
Hapana. Kushindwa nashindwa.
Ziko tu mahali hapa. Unaelezea mama Langat?
Vitu za aina gani? Najua mimi sijui ni vitu.
Hata mimi sijui tunaenda kupata nini ndani, lakini naenda tu mahali ziko. Siko wawea ni nini iko ndani. Lakini Roho Mtakatifu atatuonyesha ama atatuambia ni nini iko ndani ama atatumia mtu mwenye aliweka. Any can do, bora tujue ni za, bora zitoke.
Okay.
Eh. Tuko pamoja.
So tunaenda aje?
Sawa. So,
Sijui.
tunaelekea sasa.
Ndio nashangaa, ndio nifike nyuma ya hii nyumba nitapita wapi? Kwa kuna njia ma?
Tufike nyuma. Nyuma ya nyumba. Hapa.
Oh, kuna njia?
Kuna access hapa.
Naona kama kuna maua.
Hii inazungukia mahali watoto wanachezea wengine saa zingine hapa.
So tunaweza zunguka hivi.
Inazunguka inazungukia.
Sasa tuongoze sini. Eh?
Hii inazunguka, ukiingia na hii ndio iko sawa.
No.
Inazunguka.
Sawa.
Kwa hii nyumba iko na nyumba, kuna nyuma yake.
Iko na nyuma. Iko na nyuma.
Sawa. Wakati nitajikuta mbinguni kwa Baba, nitajua ya ulimwengu nimeshayaacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Hosana, nitaingia kwa shangwe, nitaingia, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu.
Nitaingia moyoni, nitaingia kwa shangwe
Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Baba wetu, Mungu wetu uliye mbinguni, tunanyenyekea tena chini ya miguu yako Jehova. Asante kwa sababu umenena pamoja nasi Mungu, umetuhudumia Jehova, ya kwamba wewe ni Mungu na unaweza Jehova Mungu. Asante Baba wetu wa mbinguni, tunapoingia mahali hapa Jehova, tunaomba kuongozwa na nguvu za Roho wako Mtakatifu. Tuzingile Baba wetu wa mbinguni kona nne zote Baba, katika jina la Yesu. Tufunike na damu ya Yesu, tuzingire Jehova, tuzingire moto wako wa Roho Mtakatifu Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Oh yes, Jesus, thank you. Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Nainua, nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Nataka kila mtu ajipeleke mbele za Bwana, tunyenyekee chini ya miguu ya Mungu wakati tunapoenda kutoa hizo vitu. Hizi vitu sio rahisi, haya ni mapepo na yana nguvu. Kwa hivyo kama unajua hauna nguvu ya kutosha, tafadhali utuondokee ama uombe. Tuko pamoja? Kila mtu ajipeleke mbele za Bwana. Baba wetu wa mbinguni uliye mwaminifu kwa kila jambo, Jehova Mungu, hakuna jambo linalokushinda Baba wetu wa mbinguni. Asante Jehova kwa sababu wewe ni mwaminifu Jehova. Asante kwa kutukusanya hapa mahali tena Jehova Mungu, tunainua jina lako Jehova Ridai, tunasema wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye baraka Jehova. Rida kantara baba zekerere yandara baba bazeria hori baba kantara baba yanda hori baba bakenterere zaya hori kantara baba bazina rikayando robozina hasa kara baba bazekere mama yando Jehova, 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 shukarabi, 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 teketeza ufalme wote wa giza Bwana, yakoseshe nguvu katika jina la Yesu, yakoseshe nguvu katika jina la Yesu. Amani yako Jehova ikatamalaki mahali hapa Bwana, tunaomba kuona ushindi wako na uwapo wako Jehova, in the mighty name of Jesus.
Jesus name, in Jesus name,
Oh yes, Jesus, thank you.
Jesus name, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus
Thank you, Jesus.
name, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name.
Thank you, Lord. We worship you.
Worship and God, we say thank you, Father, because you are good, Father.
Hori baba baba bazekeyanda. Thank you, Holy Spirit.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Asante Bwana, pokea sifa na utukufu. Asante Jehova.
Worship and God, we say thank you. In the name of
Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit.
Jesus name, Jesus name, Jesus name, Jesus name, Jesus name. Just sielewi kina nini.
Hata nijaribu kuangalia kitu mahali.
Hakuna mwingine tena kama baba wa
Naomba mnisamehe, naomba tu unisamehe,
Nini?
Eliya, hakuna mwingine tena Jehova, kama mwana wa Jehova Mungu, hakuna mwingine tena.
naomba unisamehe.
Kama Baba wa mbinguni hakuna, hakuna mwingine tena Jehova, kama Baba wa mbinguni wastahili Bwana, hakuna mwingine tena, hakuna Baba kama Baba wa mbinguni, hakuna, hakuna mwingine tena Jehova, kama Baba wa mbinguni. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Asante Jehova kwa sababu umetupigania kwa kila vita Jehova Mungu. Asante Mungu kwa sababu umejidhihirisha ya kwamba wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante Jehova kwa sababu umevunjavunja nguvu zote za giza. Asante Bwana kwa sababu umetawanya maroho yote ya ibilisi Jehova kwa njia saba Jehova Mungu. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuzusha kivuli kilichokuwa na mapepo Jehova Mungu. Asante kwa kugangamiza kivuli kilichokuwa na maroho mahali hapa Jehova Mungu. Asante Bwana, upokee sifa na utukufu katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Faith. Naona unalia, unalia nini?
Naomba unisamehe.
Nikusamehe nini? Na mimi hujanikosea. Nataka nikusamehe nini?
Naomba unisamehe juu nimekasirika na nikatoka nikaenda.
Kwa nini kitu ya kwanza umekasirika na ukaenda kwa nini?
Ni hasira tu imenipata.
Ukaona uende. Sasa ulikuwa wapi?
Kwa nimekaa huko nje.
Na nini nimekurudisha?
Nataka kuomba msamaha
Kwangu.
kwa kila mtu hapa, na sana sana wewe pia.
Na mama yako umemwomba msamaha? Hebu Barangati kwanza. Rangati ndiye alikuleta kwenye hii boma, naomba umuombe msamaha.
Ngati, naomba unisamehe
Nimekosea nini?
kwa yote umekuwa ukipitia juu yangu, naomba tu msamaha. Ni shetani tu.
Tutaongea.
Hapana Rangati.
Acha kwanza tumalize ile.
Najua mtu kama amekuja mbele zako na mbele za Mungu akiomba msamaha, achana na hayo mengine yote. Kwanza umsamehe na roho yako, sio ili seme, sio useme kwa mdomo na ndani ya roho hujamsamehe. Si unaona alitoka na furugu mingi sana.
Yeah.
Nani amemrudisha mahali hapa? Madhabahu yashashindwa nguvu, yameisha nguvu.
Yeah.
Si unaona venye Mungu anafanyanga kazi? So wakati mtu amekuja kuomba msamaha, nilikwambia hata sisi sio wakamilifu. Mungu hutusamehe kwa kila wakati, kwa sababu hata unawaza kinyume na mapenzi ya Mungu, unanena kinyume na mapenzi ya Mungu bila ya kujua. So tunaishi kwa sababu ya kutubu na kuomba msamaha mbele za Mungu. So pia wewe nataka upate nafasi ndani ya moyo wako ya kusamehe nani? Sijasema ukimsamehe mtaendelea ama ukimsamehe ita happen hivi. Nataka tu msamehe kwa mambo yenye amesema, msamehe kwa sababu ya mambo ambayo amekuwa akikupitishia.
Mimi sina shida naye.
Anakili kwa sababu ameona amekuwa akifanya vibaya. Si ndio? Na anakili kwa kinywa chake, umsamehe kwa sababu yale mambo umekuwa ukifanya nini? Kwa yale mambo amekuwa akikupitishia. Na kama unatakaga kusamehewa na Mungu, lazima ujifunze kusameheana.
Nishasamehe. Sina shida naye.
Kwa sababu usipomsamehe hata Mungu hawezi kukusamehea. Rangata, ona mambo yenye Mungu amekutendea. Ona umbali ambao tumetoka mpaka siku ya leo, Mungu bado anazidi kutuonekanania na atazidi na kuendelea na kutuonekania. Sawa? Lazima ukuwe mtu wa kusameheana. Tunaonaga mambo mingi na magumu na machungu, lakini kwa sababu pia unataka msamaha kutoka kwa Mungu, pia lazima ujifunze kunini. Mungu hawezi kukusamehe na wewe usamehe wenzako, si ndio? So naomba umsamehe, alafu mama karibie hapa pia ombe mama msamaha. Sasa utaambia mama venye kunaendelea, ndio at least hata mama apate nafasi ndani ya moyo wake ya kufanya nini. Bila kumsamehe hata Mungu hawezi kutusamehe. Tunaweza kuwa hata tunafanya hii dhabihu yote ya bure, si ndio? Samaritan, unanielewa?
Ni kweli.
Lazima tumsamehe ndio pia Mungu atusamehe. Already tumesamehewa. Hata wakati tulikuja hapa ilibidi tutubu dhambi na makosa yetu, tulitenda kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini Mungu alikubali akatusamehe na Roho Mtakatifu akatuhudumia. Kwa hivyo hata saa hizi wakati tunatamatisha, ukiona Faith akitoa machozi, ako tayari kusamehewa. Si ndio nilikwambia achane na yeye aende. Hatujamtafuta yeye ndiye amejileta. Hatuwezi toa madhabahu yatoke ndani ya hii boma na tuende na mzigo ya Faith ndani ya mioyo yetu.
Hatutakuwa tumesaidika.
Huwa hatuna shida na yeye.
Si ndio?
So,
Haya yote hatupitia ati kwa sababu sisi ni wazuri. Mungu hajatufunulia zile mambo ametufunulia mahali hapa ati kwa sababu sisi ni wazuri. Ni kwa ajili ya rehema zake. Sawa Langat?
Yeah.
So naomba utafute nafasi ndani ya moyo wako, umsamehe, mama apate nafasi ndani ya moyo wake, amsamehe.
Iko sawa. Shamsamehe.
Simama uombe mama msamaha, Faith. Na mimi nilikwambia nataka ubadilike ukuwe msichana mzuri. Mimi najua Mungu hubadilisha. Na wewe utakuwa mhubiri mkubwa sana, si ndio? Si tulikubaliana? Hata mapepo yajaribu kukufuata hayana nguvu na mamlaka juu ya maisha yako.
Atakuwa mhubiri.
Mkubwa sana. Hiyo I prophesy kwake. Faith, hebu sema amen.
Amen. Amen.
Lang'ata, huyu tutamuona baadaye tushangae. Wale watu wabaya Mungu huwabadilisha. Si hata umeona Mungu anafanya kazi? Umeona Mungu ako na nguvu? Hizi nguvu za giza mliendea zimekusaidia na nini? Si umejua ya kwamba hazina nguvu? Saizi ulikataa kunionyesha mahali ziko. Na by the way, si tuko
Aonyeshane. Sasa aonyeshane, si ndio?
Hata akikataa kuonyeshana mimi najua mahali ziko. Mahali tumesimama ndio ziko.
Hapa.
Usijali, hapa tu nimesema mahali tumesimama. Faith, utaonyesha mahali ziko? Kwanza nataka wewe mwenyewe venye uliweka unitolee. Asante Roho Mtakatifu venye amekurejesha hapa. Sawa? Hujaomba mama msamaha. Nataka unauombe kazini yako msamaha.
Mama, naomba msamaha.
Si umemsamehea?
Msamehe.
Umemsamehea kabisa mama? Ndani ya moyo wako unasikia kabisa umemsamehea. Hebu msalimie. Hivyo. Langat, salimia Faith. Brian, salimia Faith. Mungu anapenda. Mungu ni upendo. Bila upendo hatutahurumiana. Sawa? Langat, nataka unaona mama amekubali na kazini yako amekubali, bora wewe ukose.
Mi nimekubali kabisa.
Umemsamehe kwa mambo amesema.
Nimemsamea. Yeah.
Langat, kwa yale mambo yote nimekuwa nikikupitishia, unisamehe.
Sina hiyo, sina shida na yeye, sina shida kabisa.
Una shida?
Sina shida na yeye.
Sawa. Brian, kunaweza kuwa na kajembe hapo kwa boma. Sitaki mama toke hapa. Usinisaidie tafadhali.
Kwa angalia tu.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Ogope.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.